Corona ilipokuja hapa mara ya kwanza, tukaanza kuomba, kufunga na kuomba. Si kwa nini naongea corona sana leo. Tukaanza kufunga na kuomba. Mnakumbuka ilivyokuwa tishio kubwa eh? Yaani tishio kubwa. Watu hey. Mimi nikasema hakuna kitu hicho. Kuna hapa, hakuna hapa, hakuna kitu. Hey, unajua hey, hakuna. Akapotea. Kaenda China. Na andiko tulilolisema ni kwamba kama vile vile ulivyokuja utarudi na njia hiyo hiyo uliyotokea. Hii nchi tumepewa na Mungu. Kama China wanafanya ni wao. Eti sasa nyinyi kule Marekani mbona ni kama vile tu, kule Spain, kule Italy, kule Italy ni Italy. Wako waliochaguliwa na Mungu nako kule. Hapa na sisi tupo. Hapa haitoboi kitu hapa. Umenielewa? Na narudia tena. Wale watu ambao wafikiri nimekulegezea. Hapa yuko golikipa. Yuko golikipa. Na baada ya muda kila mtu atanielewa. Sasa hivi ni kama mnaniona mchele mchele hivi. Mnaniona kama TV dishi lake limechenga hivi. Baada ya muda utanielewa. Mimi sijawahi kusema kitu unless nimekiona. Mungu watu amewapa kipawa mbalimbali. Mimi huwa ninaona mbali. Usije ukadanganyika kwamba watu wote tuko sawa. Tuko tofauti. Eti kwani yeye ni nani? Kisinaye ni mtu tu kama wengine. Mimi niko kama wewe. Ndicho unachodai, mimi niko kama wewe. Mungu anachagua watu tofauti kwa makusudi tofauti, kwa saa tofauti, anaweka nchi tofauti ili kusudi wale wasimame kwa kusudi la Mungu. Mimi nchi ya Tanzania nimeambiwa na Mungu isimamie hii nchi. Hii nchi mimi nitaisimamia. Sasa kuna wengine anasema wewe nani? Utajua. Utajua nilikuwa nani, utakuja kujua baadaye. Na maneno haya nikisema huwa kuna watu wanawaka wanasema yani huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio. Maliza. Simalizwi na mtu. Mimi simalizwi na mtu. Nimejazwa nguvu ya kuanza na kumaliza. Unanielewa ninachosema eh? Unanielewa ninachosema eh? Elewa ninachosema? Hebu sikiza, corona ni magonjwa kama magonjwa mengine tu. Kipindupindu, ukimwi, uti wa mgongo, meningitis, kifua ni magonjwa ambayo Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mungu wako anayechagua magonjwa, Mungu gani huyo? Ondoa Kiingereza chako hapa. Biblia inasema nami sitaweka magonjwa juu yenu kama nilivyoweka kwa Misri, for I am the Lord that heals thee. Mungu wa namna hiyo ameenda wapi? Mungu wa namna hiyo ameenda wapi? Mpaka muingie kanisani, mfike mahali eti unaingia kanisani unachekiwa temperature. Sasa kama imezidi mnataka mpeleke wapi huyu mtu? Kwa sababu mimi naingia mle ndani kwa sababu naamini Yesu anaponya magonjwa yote. Mnanipima temperature tena hapo kwenye mlango wetu temperature. Unaingia kwa Yesu, unapimwa temperature kwanza. Temperature ikiwa juu rudi nyumbani. Hii si ni kufuru. Hii ni kufuru. It's a blasphemy. It's a blasphemy when someone is going to church, alafu anafika pale anawekewa kwa kitu eti kama joto limezidi rudi nyumbani. Si ndio naenda kupona? Naingia humo ndani ili nipone. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa naye watapata afya.
Nataka nikawekewe mkono na askofu. Sasa sikilizeni jamani, ongea ukweli. Sasa corona ikipita corona, mwanze mikutano ya nje. When ikifita corona sinaanza njoni kwenye mkutano wa nje, Bwana anaponya. Mbona corona mlikuwa ndani? Corona ni magonjwa kama magonjwa mengine ambayo unahitaji, ni vibwengo kama vibwengo vingine. Si tuambie hapa mambo ya ajabu ajabu. Unanisikia eh? Vinakemewa kwa jina la Yesu, vinatoka. Wanasema kwamba kuna mdudu wa anaitwa nani? Anaitwa Omicron. Ametokea sasa South Africa. Omicron. Ametokea wapi? South Africa, Omicron. Alafu hawa jamaa wanasema hivi, kwa sababu ametokea South Africa, zile nchi za kusini haziruhusiwi kwenda Ulaya. Vilivyotokea kwenu tuliwazuia msije hapa. Unajua lazima kutumia logic. Hii kitu itoka kwao, ilikuwa haipo huku ikatoka kwao. Kwani sisi tulisema wasifike hapa? Eti sasa huyu Omicron ametokea South, sasa wasije Ulaya. Mnaona mnavyochezewa? Shetani ukimkuta barabarani, we unaendesha gari, akakuomba lifti, ukampa, ndani ya dakika 5 yeye ni dereva na wewe ni abiria. Hata kama ukilia, kila unachokiona kinaanzia rohoni. There are powers of darkness and dominions of darkness orchestrate matters. Mambo yanaanzia rohoni, yanapangwa. Yanapangwa na miamba ya rohoni. Mashetani wanapanga namna ya kumiliki dunia. Mimi sitamilikiwa, nilishamilikiwa na Yesu kwa jina la Yesu. Mashetani wanapanga duniani namna ya kuifanya dunia kuwa koloni la Lucifer. Kabla Yesu hajanyakua kanisa, hakuna mwenye nguvu juu ya kanisa. Kanisa halijanyakuliwa, subiri wakati wako. Upo wakati wake, sio sasa hivi. It's not now. Eti kanisa lipo. Mimi sikizeni niwaambie tena, niliwaambia wakati ule zamani kwamba haijafika hapa, nikasema mkikubali mtaambiwa inakuja booster. Sasa hivi wanasema kuna la nne. Yaani itakuja, itapita hii, ya ingine la nne. Sio manne tu. Mimi nakwambia kabla hajatokea sio manne tu. Yaani kuna kitu kitakuja kingine tena. Mpaka mseme kabisa tungamsikiliza askofu. Takuja ingine tena. Yaani ni kwamba unapelekwa polepole mahali mpaka ufike imekaba sasa. Ukikaba unaambiwa ni one way. Hakuna U-turn. Kama Mungu aishivyo, nimeinua mkono kwake, mkono mtakatifu. Nchi hii haitachukuliwa na shetani. I said it. Unajua mtu anasema we ni nani umetokea? Ndio hivyo, ndio hivyo uelewe sasa. Mungu anachagua mataifa. Kwa mfano Mungu anasema hivi, nimechagua Yerusalemu. Kwa nini hajachagua Dar es Salaam? Kwa nini Mungu akachagua Israeli Yesu azaliwe? Kwa nini hajachagua Yesu azaliwe na nini Nigeria? Au nijibu? Kwa nini Yesu asingezaliwa Nigeria, Lagos? Badala yake Yesu anazaliwa Israeli. Kwa nini asizaliwe China?
Angalau basi Italy. Angalau basi nani Uingereza, London. Yesu wa London amezaliwa mjini London. Au amezaliwa Berlin. Why was Jesus not born in Berlin? It's in London or in Washington. Jesus who was born in Washington. Sounds good. Mungu anachagua anavyotaka. Anachagua tena wale unaoona wanyonge kabisa ambao hawako kwenye ramani. Wewe unajiona huna hela mfukoni. Unafikiri kuwa na hela au kutokuwa nazo ndio kuchaguliwa. Mungu haangalii hayo. Mungu akinyosha mkono wake hivi vile vile ulivyo anaondoka na wewe. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Mungu amekuchagua wewe kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya siku yake. Sasa nataka nimalizie mahala fulani alafu tuondoke. Hebu sema eh. Ukimwona mtu amechaguliwa na Mungu, achana naye. Tunakoelekea kule kwa wenzetu wameanza kwamba huwezi kuingia kwenye duka paka umechanjwa. Wameanza hivyo. Huwezi kuingia kwenye duka, kwenye pharmacy, wameanza hivyo kule kwa wenzetu. Na mechi inaanziaga kule, inamwagikia huku. Huku sisi ni mamwagikio. Yaani mimi jamani. Yaani sisi wa Afrika si tumerogwa na nani? Si wa kukubali vitu tu. Mgaya. Mwongela. Ndugu zangu mmerogwa, ila sio mimi, mimi hamna. Mimi hamna. Mimi hakuna. Mpaka nitarudi kwetu nikiwa mbichi mbichi hivi hivi. Umenielewa nilichosema? Mpaka nitarudi nilikotoka nikiwa solid. Anayesubiri nilainike utasubiri sana. Hey. Narudia tena, unayesubiri, you're waiting for me to compromise, you will wait so much. Tunakoelekea wenye misimamo ya kugeuka geuka hawatasimama. Ulimwengu unaanza kuwa wa kiroho, dunia inabadilika. Ule ulimwengu wa rohoni wa kichawi unahama rohoni, unakuja juu hapa. Sasa wale wenye kusema imeandikwa wataishi, wale wenye kubadilika badilika utaishi, kwa sababu utafika wakati shetani atatokea mwenyewe kwenye uso wa binadamu. Shetani atahama kuwa pepo, atakuwa watu ambao wanajua jana ulisema hivi, leo unasema hivi. Wenzako sisi imeandikwa, sitaweka magonjwa juu yako kama nilivyoweka kwa Misri, maana mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Imeandikwa, alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya uovu wetu, adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Wewe vile vile ulivyo, umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Shikilia pale pale. Shikilia pale pale. Unaniangalia? Sisi tumechaguliwa na Mungu eti. Sisi ndio risasi ya mwisho kwenye bunduki ya Mungu. Nasikia ndugu zangu eh? Kwa kule wameanza kwamba huwezi kuingia kwenye supermarket mpaka ume nani, huwezi kuingia, wameanza kule. Ina maana tunatakiwa tuanze supermarket zetu zilizo kisheria kabisa, maduka yetu, pharmacy zetu zilizo kisheria kabisa. Inaandikwa hapo wanaruhusiwa watu wote, kila mwenye pesa karibu ndani. Kwa sababu unapokwenda kidogo hivi Wale wana tight kidogo, wana tight, wana tight, wana tight. Mwisho unasema hivi, bwana, sijala leo siku ya pili. Bwana. Dunia, shetani liko jambo analotafuta. Wewe unauliza watu kabisa, jamani, nikichanjwa sitaambukizwa? Utaambukizwa. Ndio maana kuna ya pili. Wanasema hii ya pili inayokuja haisikii chanjo. Sasa wanasema hiyo kuja Omicron. Wanasema hivyo Ile Omicron haisikii. Sasa zile chanjo zilikuwa za nini? Kwa sababu imekuja ile ya pili, ile Omicron, yeye hasikii chanjo. Sasa huyu Omicron hasikii chanjo. Baadaye utaambiwa kwamba anahitaji chanjo yake Omicron. Ndugu zangu, nyie ni Waafrika, amkeni. Ngozi yenu ile inawatambulisha nyinyi ni kizazi tofauti. Hata ngozi yenu hamuoni jamani, kwamba nyinyi si Waafrika, si ni watu tofauti. We are different and we must know that we are different. Lazima tujue si ni watu tofauti, na tofauti yetu ionyeshe waziwazi. Huwezi kufanya vile vile na utegemee matokeo tofauti. You cannot act the same and expect different result. Hawa mabwana miaka 60 iliyopita tulikuwa watumwa wao. Tulikuwa watumwa wale mabwana, na hawajaacha kwa sababu waliambiwa na Mungu acheni. Walipata njia zingine za viwanda wakatuacha. Wewe unafikiri wanapenda sana wale mabwana, wanakupenda sana eti kama ni wabaya mbona vitu vingine wamekusaidia lolote? Mungu amekuchagua wewe ili wewe useme hapana. Ukisema wewe hapana, amesema Mungu hapana. Mimi na hapana yangu hapana leo, hapana kesho, hapana wiki ijayo, hapana mwaka mzima, hapana milele. Na hiyo hapana yangu ni fahamu, na kuna wakati mtanielewa. Unafikiri ni muda mrefu? Unafikiri ni muda mrefu kabla mjanielewa? Mtanielewa. Mtanielewa. Nyinyi na mkielewa, bahati mbaya sana mtakuja kuelewa mkiwa mmechelewa. Hiyo ndiyo mbaya zaidi, kwa sababu najua mtachelewa tu. Lakini mtaelewa, alafu mtaficha nyuso zenu. Kwa sababu si mimi najua mwisho. Niite mimi nikueleze mwisho itakuwaje. Mwisho ni filamu, mwisho ni filamu ya kutosha. Mwisho wake ni sekeseke. Kwa sababu shetani hana upendo. Unafikiri shetani akupe kitu unafikiri ni kizuri? Shetani anakupa unanusa dawa ya bure ya kwanza ya kunusa, ya tatu ya bure, ya nne bei nafuu. Ya tano unanunua mwenyewe. Kila mtu aliye ndani ya jengo hili na kuwekea afya, hautashambuliwa na ugonjwa wowote kwa jina la Yesu. Na kuwekea afya. Corona haina nguvu juu yako kwa jina la Yesu. Na kuwekea afya. Virus wa kila aina, bacteria wa kila aina hawana nguvu juu yako kwa jina la Yesu. Umechaguliwa na Bwana kubeba uwepo wa Bwana kwa siku za mwisho. Ukisema ndio, ni Mungu amesema ndio. Ukisema hapana, Mungu amesema hapana. Ukisema twende, ni Mungu amesema twende. Na amuru kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka huu unaokuja 2022 utakuwa mwaka wa afya kupita miaka yote. Utakuwa mwaka wa afya kupita miaka yote. Utakuwa mwaka wa afya kupita miaka yote. Kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa walio wagonjwa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya damu, Magonjwa ya ngozi, wasiolala usingizi, wanaosumbuliwa na wachawi, wanaosumbuliwa na waganga, walio na balaa, waliotaka mahusiano, wanaotaka kuolewa, kuchumbiwa, ndoa, wenye biashara, ninaomba kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni kinywa cha Mungu duniani, mimi ni macho ya Mungu duniani, mimi ni sikio la Mungu duniani, mimi ni mikono ya Mungu duniani. Ninaagiza kuanzia sasa, kila aliye na madeni, kila aliye na msiba, kila aliye na dhiki, kila aliye na taabu, kila aliyesumbuka, ninaagiza kuanzia sasa, pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea uzima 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 kwa jina la Yesu. Amen.